Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwa hakika ni furaha tele katika kifua changu na vifua vyetu sote tuliokusanyika hapa kwa taufiki ya Allah katuwafikia tena tukarudi katika klasi hii baada ya muda uliopita tumekuwa tumefunga klasi kama hii. Na hivi ndio maumbile ya kielimu, ndiyo system ya kielimu. Huwezi kusoma siku zote, wakati wote, miezi yote, wiki zote, miaka yote, lazima kuna break. Ile break ina maana yake. Ile break time, wakati unapoenda shule ukaona umesoma 2 to 3 au to 4 subject, kisha baadaye mkapewa nini? Break. Ile break ina maana nini? Ni maana we urefresh. Alafu ukirudi katika ile break usha refresh. Kama umeenda kupata kikombe cha chai, kama ulienda ukapata peremende, kama ulienda ukanunua viazi, kama ulitoka pale uwanjani ukarukaruka ukakimbia mbio, kijasho kikakutoka, umerefresh ile akili. When you come back to other lesson, wakati unaporudi katika somo lingine, unarudi ukiwa wewe uko na energy tofauti na ile ambao uliokuwa nao baada ya lesson mbili ama tatu katika class. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na sisi katika klasi yetu ya Mandhry Motivational Class tumekuwa na rali za kufuatana miezi, twaenda twasoma, twatoa zawadi, twasomesha, twaleta several speakers, maspika tofauti. Kisha baadaye sasa ilipofika wakati tukaona ni wakati wa likizo, tukaweka break, tukafunga class. Sasa twafungua, ni maana sasa hivi tunarudi na tuko fresh na tunarudi na energy nyingine tofauti, kuweza kuwa na takabul, kupokea yale ambao tutakuwa tumeandaliwa na klasi zetu. Lakini wakati wa break, ule wakati ukiwa umepata ile break, hau ni wakati wa kuwa wa kupoteza tu hivi hivi. Lazima kuna kitu ufanye, kama ni kurukaruka, au kama ni kwenda kutafuta viazi, au kama ni kutafuta kikombe cha maji na juice. Lazima kuna kitu ufanye. So tumekuwa katika break within one month, mwezi mzima. Sisi break yetu imekuwa ni likizo ya mwezi mzima. Naomba niulize suala kwa vijana katika hii likizo ambao tumekuwa nao, hatuna hii klasi ya Mandhry Motivational Class. Kipindi kama cha saa hizi, kwa siku kama hii ya leo ya Ijumaa, ilikuwa tayari wajua kwamba tuna klasi ya motivational class. Je, uliwahi kufanya kitu gani katika hii likizo ambacho kwamba ni kizuri? Labda utueleze iweze kuwa ni mauidha na ni mafunzo kwa wengine. Nani alifanya kitu kizuri katika vijana katika hii siku za likizo? Naam, ni nani? Bahasha iko, sema kwamba kavu kavu, hakuna kavu kavu hapo. Nani? Okay, katika hii likizo vijana, kuna kitu gani ambacho kwamba ni kizuri waweza ukajivunia kwamba mimi nimefanya kitu kizuri? Nani atajieleza?
Kwenda kujifundisha boxing kwa Kochoma.
Simama. Wasema?
Kwenda kujifundisha boxing kwa Kochoma.
Oh. Huyu kijana asema kitu kizuri alichokifanya yeye, amekwenda katika exercise, na exercise yenyewe amejifundisha self defense. Nasikia maneno, amejifundisha nini? Self defense, ambao Amejifundisha boxing kwa Coach Omi. Kesho huyu akitembea barabarani town kubwa kubwa Nairobi ama Kigali ama kule Kampala, jamaa akitokezea akimpiga kabari akitaka kumpokonya simu, atakumbuka zile ngumi zake zile. Simu itaenda ama itabaki? Itabaki. Yule jamaa atafura madundu na ataumia, si ndio? Kwa sababu amejifundisha ile self nini? Defense. Kwa hivyo yeye ameona ni kitu kizuri sana amekifanya, kwa sababu amejifundisha hiyo self defense. Hiyo ni kitu kizuri. Takbir. Takbir. Nani mwingine? Ehe, bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ile wakati wa mwaka mpya, ile siku ya mwaka mpya tulienda itikafu.
Siku ya mwaka mpya
Ile usiku wake tukaenda itikafu.
usiku wake walikaa itikaf, mashallah. Takbir. Yani mashallah, asante. Asema huyu mwanafunzi wetu katika klasi hii ya motivational class, yeye siku ile ya mwaka mpya watu wametoka na waimbaji, tena wengine watu wazima, wengine ni viongozi, wengine wana watoto na wajukuu, wametoka watu wazima, wao wameenda kukesha na kupiga mizinga. Mwaka mpya husherekewa kwa mizinga hiyo na kelele na uimbaji. Alichokifanya yeye kizuri, ambao ameona amefanya kitu kizuri, usiku ule watu wapiga mizinga, yeye amekaa itikafu msikitini, waswali tahajjudi na wasoma Qur'ani. Takbir. Mashaallah. Mwenyezi Mungu akutakabalie inshallah na ajalie ni sababu ya kufaulu kwako katika nia zako na katika malengo yako. Semeni amin. Amin inshallah. Kitu kizuri sana. Tayib, mashallah. Mwingine watatu wa mwisho. Naam. Naam, ehe.
Nilienda mazoezi kwa swimming kwa coach Talib.
Huyu anasema yeye kile kitu kizuri alichokifanya, alijishughulisha na exercise ya swimming, mazoezi ya kuogelea kwa coach nani? Talib, kwa coach Talib. Coach Talib. Kizuri, vizuri sana, kwa sababu kuogelea Uislamu umetuamrisha, na aliotuamrisha tuogelee ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mswalieni Mtume. Bwana Mtume ametufundisha, ametuamrisha tujifunze kuogelea. Nani atanisomea hiyo hadithi inayosema tujifunze kuogelea? Nani atanisomea katika wanafunzi? Ehe, Abdul Qadir, simama. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daribu auladakum arrimayata wasibaha,
Ehe. Mbona utafsiri?
fundisheni watoto wenu kuogelea na kulenga shabaha.
Mashaallah, jazakallahu khair. Ameisoma vizuri sana akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema allimu auladakum, au katika riwaya nyingine daribu auladakum rimayata wasibaha, wafundisheni watoto wenu kulenga shabaha na kuogelea. Watoto wafunzwe kuogelea. Hii ni miongozo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo huyu Imran asema kitu kizuri alichokifanya ni kwenda kujifunza namna ya kuogelea. Mashallah. Sasa turudi katika mada yetu, ndio nimalize niweze kumpa chama nafasi, sije nikaumaliza wakati. Na naona na Saadi yuko pale na Ibrahimu yuko pale, sije nikamaliza wakati wote, na Alhabibi yuko hapa, sije nikaumalizia wakati. Tayib, nimesema wakati ukipata break ukirudi ni unarudi na energy mpya, umejirefresh vingine, ndio ama sio? Kwa hiyo tumerudi katika klasi yetu ya motivation, tumerudi katika masomo. Wale waliokuwa class 2 wameenda 3, waliokuwa form 2 wameenda form 3, waliokuwa form 3 wameenda form 4, si ndio? Kuna mabadiliko sasa. Sasa yale mabadiliko ambayo yamefanyika, inatakiwa na wewe pia ubadilike. Na wewe pia ufanyeje? Ubadilike. Hebu angalia mpaka vitabu mbadilishiwa.
Ulikuwa ukisoma vitabu vya form 2, sasa vitabu vimeandikwa form 3. Ulikuwa ukisoma kitabu za grade 8, sasa umebadilishwa vitabu vimeandikwa grade 9. Kwa hivyo ikiwa kitabu kimebadilika, kwa nini wewe usizidi kubadilika? Ni maana na wewe ubadilike zaidi. Ile bidii uliokuwa nao wewe uiongeze zaidi. Ile himma uliokuwa nao wewe uipandishe zaidi, iwe maradufu. Al-Imamu Shafi'i asema mambo sita ndio yanamfanya mtu apate elimu. Wewe ukitaka kusonga katika elimu mpaka uwe na mambo mangapi? Sita. Ala la tanalu al-ilma illa bi sittatin saumbika an majmu'iha bibayan dhakaun wa hirsun wa istibaru al-bulgha wa irshadu al-ustadh wa tulu az-zaman. Kwanza uwe na dhaka, hirs, pupa, akili unao, si mwandazimu wewe. Kule shuleni hawapeleki wandazimu, si ndio? Wanapelekwa watoto wenye wapelekwa wenye akili. Kwa hivyo tumia ile akili, dhaka. Wa hirs, uwe na pupa. Naona nitakomea katika kueleza ila pupa. Uwe na pupa. Hebu semeni uwe na pupa.
Uwe na pupa.
Bado. Semeni uwe na pupa. Tayeb. Mnajua pupa nini? Ha? Pupa ni kitu ambacho kwamba uko nacho dakhili ndani yako, kinakusukuma uweze kufikia kwenye lile jambo ambalo kwamba umekuwa walifanya. Hamu yako ndani yako yani unakimbilia ile jambo ili liweze kulifikia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miongoni mwa sifa zake alikuwa ni mja wa pupa. Pupa gani lakini? Si pupa ya dunia. Lazima uwe na pupa katika ilmu. Lazima uwe na nini? Uwe na pupa katika ilmu. Ndio Imamu Shafi asema la pili ni hirs, pupa. Uwe na pupa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na pupa katika kutaka kupata ilmu. Wakati Jibril alipokuwa akimjia Mtume akimfundisha Qur'ani, Qur'ani zikiteremka, akiteremshiwa Mtume Qur'ani, Mtume alikuwa hateremshiwi Qur'ani akiwa amekaa na mikono kwenye magoti huku akiipokea Qur'ani. Anapupa kuishika na kuipokea ile Qur'ani. Pupa ya Mtume ilikuwa vipi? Jibril alikuwa akisoma aya, hajaimaliza ile aya na Mtume naye wamaliza na yeye pamoja sawa sawa, kama kwamba Mtume ashahifadhi kitambo ile Qur'an. Wow. Na sio kuwa Mtume alikuwa aijua, la, ni kwamba amfuata Jibrili harfan harfa, harufu kwa harufu, kwa ile hamu ya kutaka kuishika ile Qur'ani kwa haraka haraka. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume katika aya hizi kumwambia la tuharrik lisanaka litajala inna alaina jam'ahu fa idha qara'nahu fattabi'. Wacha kufuata, yani kufanya haraka, yani ile hamu ya kutaka kuishika ile Qur'ani bwana Mtume. Kwa hiyo wewe kama unasoma na wewe lazima uwe na ile motisha wa pupa kutaka kuishika lile ambalo kwamba unafundishwa. Mtume katika sifa zake Mwenyezi Mungu amemtaja katika Qur'ani, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum. Harisun alaykum. Nini maana harisun alaykum? Haris, hirsu ni pupa. Anapupa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yetu sisi tutoke katika uovu tuingie katika hidayah. Kwa hivyo Mtume alikuwa ni haris. Mwenyezi Mungu amemtaja katika sifa za Mtume katika Qur'ani, Mtume ni haris. Harisun alaykum, anapupa katika atutoe sisi katika maovu atutie katika hidayah. Twasoma nini? Kwa nini Mtume awe na pupa? Kwa sababu yeye alitumilizwa juu ya hili, atutoe katika upotevu atutie katika hidayah. Na wewe umeenda kule katika masomo Shule, umeacha nyumbani, umeacha harakati zote za kuweza kuteza na kupumzika na kufanya mambo mengine. Lazima na wewe uwe na pupa. Lazima na wewe uwe na nini? Uwe na pupa. Inshallah taala, wataniwaache na pupa. Nikomee hapa kwenye pupa. Nikomee kwenye haya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutukutanisha tena mahali kama hapa, na yote ambayo pengine nilikuwa ni kitangulizi changu, lakini naona mudiri tayari ameshatangulia kuwafahamisha. Mimi nataka kueleza kiwango cha ile furaha yangu. Nafikiri kama nikiwa nitaizungumza au utauangalia uso wangu, pengine pia hutaiona ile furaha ambayo iko ndani ya moyo wangu, na sababu nitazitaja mimi. Pengine nizungumze kisa cha Bwana Mtume yeye na Sayyidina Abubakar. Bwana Mtume baada, Allahumma salli wa sallim alayhi, baada ya kuletewa wahyi ahame pale Maka, aondoke Wahajir, akaambiwa aondoke na swahibu yake Sayyidina Abubakar. Akaitukua hino habari mpaka kwa Sayyidina Abubakar, akamweleza mmeletewa wahyi, Mwenyezi Mungu anambia mimi ni hame na wewe. Sayyidina Abubakar akamuuliza Bwana Mtume, Mwenyezi Mungu antaja jina langu, anitaja mimi au antaja toka na swahibu yako? Bwana Mtume amwambia Mwenyezi Mungu amekutaja kwa jina toka na Abubakar. Yaambiwa Sayyidina Abubakar ile furaha yake aliangua kilio akalia, ulikuwa huwezi kumnyamaza. Bibi Fatuma asema, mimi ndio mwanzo kujua kumbe furaha yaweza ikamfanya mtu akalia mpaka ukashindwa kumnyamaza. Hii ndio furaha nilionayo mimi leo hapa, furaha ambayo mwaka umepita, tuna vijana hapa wamegeuka, wale waliokuwa wakipata max ya 25 hivi sasa wanafika kwenye 70, 70, 65. Simama Imrani. Kuna watoto hapa ambapo tayari Sheikh Khalifa vasha grade A. Nani Imrani, somo yako simama pia Imrani. Na bado sijapata resulti za watoto ambao hapa katika hino klasi resulti zao hazijatufikia sisi, na insha Allah tutawazawadia hawa watoto wote ambao wamefanya vizuri. Kaeni. Tukitoka kwenye masomo tukiingia kwenye sports, ni hali ni kama hivi vikombe hapa. Ukiingia kwenye swimming, watoto ambao wako hapa, vijana ambao wamekuwa wakiogelea. Mimi juzi tuliitwa For Jesus pale, vijana wako hapa pia vile vile. Ukienda kwa Omi Boxing tuna kocha wao hapa, mwamwita nini, Mourinho hapa ankuja na vikombe pia. Kwa hivyo nyanja zote klasi yetu imefaulu pakubwa sana. Halafu la kuzidi sasa, la kuzidi wale ambao ma CEO waliokuja hapa wameamua watafuta vijana wa kazi waliopata diploma, waliopata degree, wasema vijana lazima watoke vijana kwenye motivational class, very disciplined children. Sisi tunataka hao, na wamepelekwa wameperform, asema hatujapata vijana katika ile kampuni yao kama vijana waliotoka kwenye motivational class. Takbir! Kwa hivyo hino nikisimulia furaha yangu iko kihivi. Leo siku ya kwanza leo, angalia vijana watafuta pa kukaa hapa. Hino ni neema kubwa sana. Vijana mumefanya watu mawazo yao ya Old Town, watoto wakageuza, watu wakawageuza mawazo yao. Leo hapa mume attract all kinds of scholars wanakuwa wataka kuja hapa. Mimi nina watu karibu hawapungui 15 wako kwenye orodha yangu, they want to come here, na hakuna alowaleta hapa isipokuwa ni nyinyi vijana. Mimi nawapa hongera pakubwa sana. Keep this spirit. Sisi tunataka kugeuza, ndio umma wetu ugeuke. Nyinyi ndio mwenye sababu ambapo mutafika pale malengo ya klasi hino ambayo yataka kuwafikisha. Kwa hivyo hongera vijana, mimi nangoja result zenu. Tayari watu kutoka Canada wale ambao wanafuatilia klasi hizi, na si mwingine ni Omar maarufu mwita nani, kutoka Canada, tayari ashanipa 10,000 shillings opening. Anaambia babu, tayari mimi niko na wengine watafuata, na zawadi kila mmoja munawaona, mpaka help ya team wanakuja natupa mabegi hapa, wanaweka chakula cha biriani. Hino klasi imeamsha watu pakubwa sana. Fikra ambayo ilikuwa kwenye fikra za watu vijana, mumeifuta ile negativity ya Old Town. Sasa tunazungumzwa vengine. Mimi nawapongeza, Mwenyezi Mungu azidi kuwapa hima, Mwenyezi Mungu azidi spirit yenu iwe juu. It's a do or die, let come what may. It's not over. Pamoja tuseme it's not over. Mikono juu, mikono nitaianza mwanzo slogan. It's not over. Yeah, very good. Sasa nishatulia roho yangu. Kwa hivyo huno ndio malengo. When you fall, umepata grade ya chini, umeanguka aina yoyote, pick up something. Wasema nani, Martin Luther King ana quote yake asema, when the answer is no, that is where you get excited. Pale utakapopata grade ya chini, pale ndio wachachamaa pale. Kwa hivyo hino klasi ndio tunataka kuamka to that level. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu inshallah taala, maratibu, I don't underestimate your presence. Maratibu nani Ustadh Badi ashawataja nyote. I don't underestimate. You have played a very big role to attract these kids. Wawe watakuwa hapa leo tarehe ya kwanza, leo tutafungua klasi, you are already there. Mwenyezi Mungu, wakati wenu na nyinyi muko ndani ya nyumba ya msikiti, insha Allah wakati huno ugeuke na kwenu uwe ni wakati wa manufaa makubwa insha Allah. Mwenyezi Mungu, kila malengo yenu Mungu awatimizie, kila mazito Mungu awafungulie, kila mafundo Mungu ayafungue katika maisha yenu insha Allah. Mimi leo ni pongezi tu, sitaki kuzungumza na wenzangu wengine, na Muhammad Gharib hapa ambaye tayari ametajwa ana nafasi yake pia. Kuna Saadi, kuna Ibrahimu. Tukue nafasi kidogo leo, kila mmoja apate 3-4 minutes azungumze insha Allah taala. Bismillah.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine nafurahi zaidi kuwa hapa, kuwa leo ni siku ya mwanzo ya kufungua, na shukran sana kwa kunipa nafasi hii, chairman na wengine wote kwa kuhudhuria. Nafikiri katika kikao hichi tukikaa sisi tunataka tukumbuke ya kuwa wale watu muhimu zaidi kwenye kikao hichi sio waliokaa hapa juu wala sio waliokaa kule nyuma. Watu muhimu zaidi ni nyinyi mlioko baina ya hapa na viti vile. Nyinyi ndio viongozi wa kesho. Hapa waliokaa tuna madaktari, tuna mainjinia, tuna maloya, Tuna kila profession. Kama hivi sasa tunavyoona ya kuwa mna bidii na mambo haya, na inshallah Allah atawafikia yale mengine, malengo yenu yote muweze kuyapata. Na nafikiri niwakumbushe tu jambo moja. Nataka niwakumbushe ya kuwa kuna vijana kama nyinyi wako kwenye misikiti tofauti tofauti na hawajapata fursa kama mnaopata nyinyi ya kuja kuona watu tofauti tofauti, kuja kuzungumza na nyinyi. Kwa hivyo mko katika bahati kubwa. Hapa hapa Kibokoni kuna misikiti hapa hapa karibu ambao hawapati fursa kama hii. Kwa hivyo nyinyi kuwa hapa ni bahati kubwa, na msichezee nafasi hii. Inshallah kwa kila mnalolitaka Allah awafikie, na sisi tutawajaribu kuwasupport kwa njia yoyote ile itakayowezekana inshallah. Shukran, jazakallah khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wallahi ni furaha na ni kwangu mimi nasema ni challenge kutoka kwa Sheikh Babu Ali, na mimi kila wakati namwambia he is our great mentor, mashallah. Whatever the achievement umepata kukusanya vijana katika umri tofauti tofauti msikitini kila wiki, mashallah, hiyo ni great achievement. Na nimemwambia mimi nafanya jitihada sana na mimi nijaribu tufike katika level kama hiyo. Tunajaribu Masjid Baluchi kupanga talks kila wiki kuna durus tofauti tofauti. Na namshukuru Ustadh Badi, mashallah, watu support sana, lakini shida tuko nayo sisi pale hatupati vijana na tunahitajia vijana waje pale msikitini. Nafikiri bado nitakuja kwa classes zaidi kwa Babu Ali aje anifunze vipi kupata vijana ndani ya msikiti. Unajua tulivyofunzwa, mahali pakiwa na wazee peke yake basi si pahali pa kudumu. Maana umri wetu miaka 60, 65 ni umri wa walala salama. Ikiwa hakuna vijana wa miaka 10, 15, 20, basi wale wazee wakiondoka hakuna watu wa kuja kushikilia ile misikiti. Lakini alhamdulillah leo msikiti wa Mandhry umejaa vijana na ni neema kubwa sana. Nafurahia pia mashallah Ustadh Badi, nilikuwa nataka kuyazungumza yale aliyosema katika kitabu cha Taalimul Mutaallim aliposema ala la tanalu ilma illa bisittin saumbika majmuiha bibayanin dhakau wa hisn wa istibar. Mimi sitomaliza kutoka pupa na kuendelea. Mimi nasaha zangu kwa vijana ni bidii. Katika hicho hicho kitabu alosoma Ustadh Badi asema bijiddin la bijaddin kulla mujidi fahal jaddun bila jiddin bimujidi fakam abdun yaqumu maqama hurrin wa kam hurrin yaqumu maqama abdin walaysa iktisabu almali duna mashaqqatin tahammaluha falilmu kaifa yakun. Mashaallah. Bijiddin, kwa bidii, la bijaddin, si kwa babu. Usijifakhiri babu yangu alikuwa hivi, babangu wajua ni ustadh, babangu injinia, babangu daktari. Ni wewe bidii yako. Bijiddin la bijaddin kulla mujdi, kila mwenye anataka kushinda na kufaulu ni kwa bidii yake. Bijiddin la bijaddin kulla mujdin. Fahal jaddun, huyo babu aliokuwa alim, aliokuwa kiongozi, aliokuwa daktari, aliokuwa injinia, bila jiddin bimujidin, huyo babu bila hiyo bidii kweli angekuwa amefaulu? Asema walaysa iktisabu almali duna mashaqqatin tahammaluha, ile kutafuta mali, ile kufanya mabiashara na nini, you put in a lot of effort kupata ile wealth. Ikiwa kutafuta mali ni shida, je, kutafuta ilmu huwaje? Ni bidii zaidi. Kwa hivyo nyinyi lazima mukazane, mupate kupata ilmu. Kuna mashairi mingi ya kuzungumzia kuhusiana na bidii na marafiki gani ambao utaamiliana nao. Kwa hivyo Lakini ujumbe tuko nao wa kwanza ni kuhusiana na bidii. Jambo la pili kuhusiana na michezo. Michezo mbali na kuwa sasa ni profession, kuna professional swimmers, professional footballers, professional basketballers ambayo ni profession na unafanya kazi na unapata mapesa mingi kushinda hata makazi ambayo tunayajua ya madaktari na nini. Leo tunajua Ronaldo apata pesa ngapi, Messi apata ngapi na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo michezo ni jambo muhimu, na katika magonjwa ambayo sasa yanayotukabili sisi, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kipresha, magonjwa ya moyo, magonjwa mengi sana yatokamana na lifestyle, kutopatikana michezo na mazoezi. Kwa hivyo lazima tutumie wakati mwingi kama vile tulivyofundishwa na Ustadh Badi, wakati tuko free tunaingia kwenye michezo, tunacheza. Na vile vile kucheza kunafungua akili na kuna kupatia fikra na mawazo mazuri ambayo yanaweza kukuendeleza. Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vile mimi ni kijana na niko mbele ya wazee wangu, mi ningependa nisimame huku naongea. Na leo kuongea mbele ya wazee ambao ni role models kwetu, kwangu mimi pia it's a very great honor. Alhamdulillah nimepatiwa chance hii na mentor wetu Ustadh Babu Ali, na nitajaribu kuitendea haki inshallah. Na mimi ningependa tu kuwakumbusha mambo matatu. Alhamdulillah, mwaka uliopita tumejaribu, tumepata mazuri mengi masha Allah, si ndio? Na mwaka huu kama vile Ustadh Badi alivyotuambia, tutaanza upya, tutaanza fresh, si ndio? So tutafanya bidii, tutafanya juhudi insha Allah kama kamati ya Mandhry kuwaletea mazuri zaidi insha Allah. Na kama mlivyoona vijana ambao wako hapa, wale ambao waliosimamisha kina Imran, masha Allah, kuna wengi zaidi ambao tuko nao, na inshallah we are anticipating even more people. Na hii ndo kazi ya hii class, kuhamasishana, kukuzwa kiakili, kukuzwa kikila njia ili kupata empowerment kwa kila namna. Na hii ndo kazi ya Mandhry Motivational Group. Na inshallah Allah amwezeshe chairman wetu Ustadh Babu Ali pamoja na kamati yake yote full, atuwezeshe, atupatie nguvu inshallah ya kuendelea kazi kama hii. Jambo la kwanza katika kukumbushana, ningependa kukumbusha tena ile topic ambayo ilikuwa ni ya leo, ambayo it's about new beginnings na kuembrace change. All about new beginnings ni kuwa sahihi tuko kwenye mwaka mpya, alhamdulillah tumecross mwaka mpya. So ni kuchukua nafasi kama hiyo katika kila kitu ambacho umejaribu kuenvision kuwa now this is a new beginning, this is a chance for you to achieve whatever you want to achieve. Na all this achievement will be done kama wewe mwenyewe ukiamua kuwa hardworking na determination. Na all this hard work na determination pia haitoshi, it all requires you pia kutoka outside your comfort zone. This is a very essential thing. Jambo la pili, ningependa kuwakumbusha tena kuwa Mandhry Motivation iko determined pia, iko determined kuwa empower kila siku. Na ningependa pia kutoa pongezi tena nyinyi pamoja na sisi sote ambao tunawaattend kwenye hizi class zetu pamoja na wazee wetu, na tuendelee hima hii hii inshallah. Na la mwisho kabisa ni kutoa call to action. Hizi class hazitoshi peke yake, mpaka sisi wenyewe pia tujikakamue kuleta ile change ambayo Ustadh Badi alikuwa akiongelea hapa. Lazima tuamke kama vijana, ile change ambayo kila siku tunasema the future, the future is now, everything is now. Asante sana Ustadh, shukran.
Saadi, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Na nashukuru Babu Ali kwa kunipatia nafasi hii kuongea na mimi kutabaruka at least mawili matatu, kwa sababu alhamdulillah Mengi yamefikishwa na yamezungumzwa mazuri, hatutaki kuharibu. Tumeelezwa kuwa kuna mazuri mengi ambayo tumeyafanya na tutarajia mazuri zaidi siku za usoni kwa huu mwaka mpya insha Allah. Katika jambo ambalo ningewahusia na kujihusia nafsi yangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Quran, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wasta'inu bis-sabri was-salat wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Jambo ambalo litatusukuma sisi kufikia katika malengo yetu na kutupa hima na msukumo, wasta'inu bisabri wassala, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu. Katika kusoma si masala ya rahisi, ni jambo kujitolea. Wasta'inu bisabri wassala, na kuswali ndio muhimu. Muislamu identity yake ni sala. Nikimalizia kama alivyosema Khalid bin Walid, nafikiri wengi tumfahamu hapa, alikuwa ni shujaa mkubwa kabisa katika Uislamu, na mpaka makafiri wanamtambua kuwa ndio the best commander, hajawahi kutokea katika ulimwengu kama huu mpaka leo. Khalid bin Walid alikuja kuulizwa, akaambiwa kuna mtu shujaa zaidi yako? Akasema yupo. Akaambiwa nani? Akasema mimi kama Khalid napambana na maadui wa Allah katika kiwanja vya vita. Mimi kama Khalid ushujaa wangu ni kupambana na maadui wa Mwenyezi Mungu katika kiwanja cha vita. Lakini kuna watu vichwa maji hao, wao hawaswali, kwa hivyo wapambana vita na nani? Wapigana vita na Mwenyezi Mungu alioumba. Kuna mtu amefahamu hii? Umfahamu imaanisha nini? Khalid bin Walid ni shujaa, lakini kazi yake apigana na maadui wa Allah, akawa ni shujaa mkubwa. Lakini anasema kuna watu ambao hujifanya ni mashujaa zaidi kwa kuwa hawaswali. Kule kutoswali ni kwa wao wapigana na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watamshinda Mungu? Hawawezi. Kwa hivyo wasia wangu, wasta'inu bisabri wassala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallah Said, jazakallah khair. Kabla sijampatia Sheikh Salim, alikuwa ana ujumbe muhimu pia awaelezee. Tachelewa dakika mbili tatu. Mimi nasema insha Allah wiki ijayo tuna CEO wa bandari atakuwa hapa, Mr. Kibwana. Kwa hivyo tuwe sote tutafika na kila mmoja amwambie mwenzake. Na la pili, vijana ambao wamefanya vizuri hapa, ilikuwa siwezi kuwataja wote. Hassan simama pia, simama Hassan. Hassan Idi performance yake katika madrasa An-Nur, madrasa An-Nur. Naam. Ihsan, madrasatul Ihsan. Tulikwenda katika prize giving, in fact he is one of the best students pale. Kwa hivyo ni wengi, leta certificate ile result zako, na kila mmoja alete result zake, hata kama ni za michezo. Tutapanga hapa tuje tuwapongeze vijana wetu kuwazawadia. Kwa hivyo twangoja result zenu vijana, kila alofanya vizuri kwenye swimming katika skuli, madrasa, tutazitaka result zenu. Tutakuwa ni special day, tutakuwa twawazawadia wale waliofanya vizuri insha Allah taala. Sheikh Salim, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru kwa fursa hii Sheikh Babu Ali kunipa kutumia platform hii. Mimi yangu si mengi, namshukuru Allah kwa ametukutanisha tena, alhamdulillah. Mungu amjalia Babu Ali wetu tunaye na maratibu wetu tupo na Sheikh Ustadh Badi pia yupo na wote. Mimi yangu ilikuwa ni ujumbe mfupi tu, kwa vile kuna form 4 ambao wamemaliza mitihani yao, wamemaliza, wamepata majibu, wenye kupasi alhamdulillah wamepasi, waliofanya kidogo vibaya vibaya, lakini alhamdulillah wote wamepasi inshallah. Kwa hivyo tuna Jumatatu kama MEWA tutakuwa na presentation ya kuhusu life after school, yani kutakuwa na expert ambaye atazungumza na wale wanafunzi ambao wamemaliza form 4 wanataka kutafuta njia za kuendesha maisha yao kwa aidha kusoma ama kufanya jambo lolote lingine.
Sasa ni fursa ya vijana hawa, hata kama wamepita hawakupita, siku ya Jumatatu pale pale Mewa Library kutakuwa na huyu bwana expert ambaye atawaeleza wale wanafunzi kuwapa mwelekeo kuwa waelekee vipi. Kuna wengine wataka kwenda university, wataelezwa mambo ya university. Kuna mambo ya funding pia wataelezwa funding zitapatikana kivipi. Kwa hivyo ni fursa nzuri, Sheikh Babu Ali, tuwahimize watoto wetu ambao itakuwa siku ya Jumatatu saa 3 asubuhi mpaka saa 6 saa 7 hivi, tarehe 13 ya Jumatatu hii inayokuja inshallah. Kwa hivyo tuwaomba mwajulishe wenzenu ambao hawako hapa, wapeni ujumbe kama huu, especially wale ambao wamemaliza form 4, ndio tunawa target zaidi inshallah. Shukran, jazakallahu khair. Nakushukuru Babu Ali kutupa fursa hii kwa matangazo ya Mewa inshallah. Shukran, asante.
Haya, twafunga kikao chetu inshallah. Kocha Mourinho, tunataka wale waliofanya vizuri katika michezo siku tupate majina yao, alafu tutakuwa watangia katika ile orodha ya wasomi wa baharia wale wa maswimmers wote itakuwa pamoja, tutakuwa tutatoa zawadi. Tayari watu wameshaanza kutoa mchango wao katika jambo kama hili. Jazakumullah khairi, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awape kila la khairi katika la dunia na akhira insha Allah. Na wote waliogeni wetu leo waliohudhuria, Mungu awajaze khairi Dokta na Sheikh Muhammad pamoja insha Allah. Jazakumullah khairi, jazakumullah khairi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
ALHAMDULILLAH rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.